Kwa bunge wananchi, tuko hapa Shabab kutetea wananchi. Naenda namba yangu ya simu 0704476003. Wapendwa, mwenye ako na huruma, tuende sisi mwenyewe tukule Christmas vizuri. Christmas imefika, ni kesho tu. Tafadhali tutumieni sisi Christmas, mwenye ako na roho ya utu, Christmas imefika. Hata nyinyi mkienjoy, hata sisi pia tunaenjoy Christmas. Asanteni, na itakuwa ni vizuri. Usikule peke yako. Mungu anasema kula kidogo na mwenzako pia unapea kidogo, ndio Mungu anakubariki. Lakini wewe ukipewa na hutaki kupea mwenzako, hakuna siku utabarikiwa. Wewe ukipata kidogo, pea mwenzako kidogo, ndio Mungu anafurahia. Na mwenye atakuwa na roho utu atutumie Christmas, tutafurahia na tutaombea Mungu, na Mungu azidi kumbariki na Mungu azidi kumpea mingi hata kuliko hiyo ako nayo kidogo. Asanteni. Naenda ajenda ya leo, nimeona kama William Samoei Ruto alikuwa na Diamond. Sasa mi nauliza kwa William Samoei Ruto na Diamond, nani ako nani president? Ama ninauliza mi hata nachekesha, nauliza ni nani president kwa William Samoei Ruto na huyu Diamond? Sasa ama alikuwa ameenda Ruto alikuwa anaenda kwa Diamond kukopesha Diamond pesa, ama nitasema ni nini? Juu nimeona Diamond wakikaa na Ruto. Sasa nafikiria yeye ni deputy ya Ruto ama Ruto ni deputy yake. Sasa hata sijui hapo, sijui ni Ruto ni deputy, sijui ni nani Diamond ni president. Sasa mi nauliza ama Ruto ulienda kutena kukopesha Diamond pesa ama ni mlengo yenu gani? Ndio mimi naona tena kama mko na Diamond sijui. Sasa ni deputy, sijui hata Diamond anakaa president na wewe unakaa deputy yake. Sasa sijui ni pesa tena, nakwambia hii Kenya hakuna pesa iko. Ruto nataka tu lengo ya kuiba mwana Kenya pesa. Pesa iko kwa hii Kenya. Pesa iko kwa hii Kenya, si ati pesa kuna. Pesa iko kwa hii Kenya. Hakuna kitu tunasema bati pesa hakuna, bati tuchangie watu matambulisho. Hii mambo ya kitambulisho hii chukuliwe bure. Si ati sisi mwenyewe tutachanga pesa hapa ati watu wanaenda kuchukua kitambulisho. Kitambulisho ilikuwa bure na kitambulisho ndio watu kila mtu ataenda kuchukua bure. Hiyo sitakuwa bati mambo ya ushuru tunakata sisi mwenyewe tunakatwa, tunaenda kuchukua kitambulisho alafu hiyo pesa inakatwa ushuru. Hii tutakubali. Hiyo mambo tutakubali hiyo maneno. Hiyo mambo ya mnataka kusema bati kitambulisho sisi tuchanga, hakuna mambo ya kuchanga kitambulisho. Sisi wenyewe kama wana Kenya, sisi mwenyewe tutaenda kuchukua kitambulisho. Hata mi yangu ilipotea juzi, nataka niende nichukue na sitalipa hiyo pesa juu kitambulisho ilikuwa bure. Kitambulisho ilikuwa bure. Si huyu William Samoei Ruto kukuja kuingia kwa hii kiongozi anafikiria atatoka ndiye anataka kunyanyasa wana Kenya. Hiyo hutanyanyasa wana Kenya. Hiyo tutakutoa, hutanyanyasa wana Kenya. Hakuna siku kitambulisho tutasema bati ilikuwa inalipwa. Hakuna siku tutasema kitambulisho ilikuwa 100 ama 50 na unapata kitambulisho yako hata kama imepotea. Na si ati tutachanga nini na hii Kenya yetu? Sisi tuko na uhuru. Sisi mwenyewe tuko na uhuru kwenda kuchukua kitambulisho pale. Sisi mwenyewe tutaenda kuchukua kitambulisho pale, hakuna pesa tutatoa. Msituambie ati oh nini nini nini. Raila Amolo Odinga na Uhuru Muigai Kenyatta. Nimeona nyinyi kwa kaseti mkikuwa na William Samoei Ruto. Hizi kwa hii serikali mmeenda kwa Samoei Ruto. Hii serikali nyinyi mwenyewe mko kwa kaseti hapo William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga na Uhuru Muigai Kenyatta. Sisi mwenyewe msikuwa mnaenda, huyu jamaa mungekuwa hata mnamwacha. Huyu mtu mnamwacha kabisa. Si mwenyewe nyinyi mwenyewe mnaingisha kwa mguu ya William Samoei Ruto, na nyinyi mwenyewe mnajua vile anaumiza wana Kenya. Saa hii ametufinya kabisa, hata saa hii tuwezi kuongea, tuwezi kula kwa manyumba yetu. Na bado nyinyi na yeye, nauliza nyinyi wa Uhuru Muigai Kenyatta na Raila Amolo Odinga, nyinyi si mko na pesa? Ni nini mnaenda kwa huyu Samoei Ruto? Kwa huyu Samoei Ruto ni nini, lengo gani mnaenda huko? Na nyinyi mwenyewe mko na pesa. Nyinyi mwenyewe wakati ya baba yenu mlikuwa na pesa. Saa hii pesa, kwani pesa haiwezi kutosha nyinyi? Huyu ni mtu mwenye Uhuru Ruto naita nyinyi na mnamwambia sisi tuwezi kukuja. Unatuambia ni si nyinyi mwenyewe mnaenda kujipendekeza huko. Huyu William Samoei Ruto si mwenyewe mnaenda kujipendekeza. Mnajipendekeza nini huko? Na nyinyi mtu mwenye mmekuwa kwa serikali miaka enda rudi, hata kama sisi tujazaliwa. Ni nini pesa kwani toshi nyinyi? Ni nini mnaenda kwa William Samoei Ruto? Huyu William Samoei Ruto mngemwachia kae. Huyu William Samoei Ruto wakati alikuwa kura, alikuja wa mama mboga, wa wheelbarrow. Watu mwenye wako chini, sisi mwenye tulikuwa chini tutawekwa juu, na watu mwenye wako juu wanawekwa chini. Ilikuwa tu ukora yake na uporojo yake hiyo, ilikuwa uongo yake. Saa hii sisi watu wa wheelbarrow mwenye saa hii tumeingishwa chini, sisi hata tuna say, tuna kazi, tuwezi kukula kwa manyumba yetu. Juu kura zetu, nauliza nyinyi, kura yetu tulikuwa tunapea nani kura? Kura mturudishie kura yenu, mnalala nayo kwa kitanda yenu hiyo, mkijifunika blanketi, na sisi tunasikia njaa. Turudisheni hiyo kura yetu, kama mnaona hiyo kura yetu si ya maana.
Mrudisheni hiyo kura yetu, hiyo sisi mna hiyo kura yetu mnalala nayo. Mnajifunika nayo blanketi, mnatunyanyasa nayo. Hata muona hata ukweli, muona hata uko tu na ukora. Nataka kuuliza hii kura yetu tulikuwa tunasimama asubuhi na mapema tukienda kupiga kura, na hiyo kura yetu ndio mnatunyanyasa nayo. Sisi ndio tunakaa nayo njaa. Nauliza, rudisheni sisi kura. Hiyo kura yetu tunataka saa hii, hiyo kura yetu mturudishie. Juu saa hii mnatunyanyasa wana Kenya. Sisi saa hii tuna sauti, tunafinywa mpaka tunafinywa. William Samoei Ruto nakuambia, hii kura hii unatunyanyasa wana Kenya, hii kura hii kukua yako. Na hii kiongozi hii kukua yako. Hii kiongozi ilikuwa Raila Amolo Odinga. Hii kiongozi hii unajipendekeza nayo, unatunyanyasa nayo, unatuiba nayo. Hii kiongozi hii kukua yako. Na hii kiongozi kukua nani? Wewe uliingia na dirisha. Hakuna mtu alikuchagua. Hakuna mtu, niko mama yako mwenye alikuchagua. Ama sisi wana Kenya ndio tulikuchagua, ndio saa hii unatufinyilia. Huoni kama sisi ni watu wa maana? Huoni kama sisi tunalia, tumesalia kisheria, tumesalia. Saa hii maisha imekuwa mbaya. Na nyinyi mwenyewe muoni, mnataka tufanyie watu vile nyinyi mwenyewe mnafikiria. Ati mnajiitana kiongozi. Wewe sio kiongozi, Mungu ndio tunajua ni kiongozi. Kiongozi yako hiyo, kiongozi yako ya bandia. Mungu ndio tunajua ni kiongozi. Wewe kiongozi yako kama watu wanalialia hapo, unafikiria hiyo kiongozi yako inaenda wapi? Hiyo kiongozi yako hata Mungu hawezi kusikia hata kidogo. Hiyo kiongozi yako hakuna mtu alikupea kura. Unataka kutunyanyasa, but kitu umesema tu wewe mwenyewe unataka kujiitana wewe ni president ya nani? Wewe mwenyewe uliingia na mlango ya nyuma, hakuna mtu alikupea kura. Wewe mwenyewe ulipata hata milioni 3 na Raila akapata milioni 9. Nani alikupea kura? Ndio saa hii kunyanyasa sisi wana Kenya, saa hii sisi tuna hata sauti, tuna hata say ati wewe ni president. President ya nani? Nani alikupea kura wewe? Wewe una nini? Nani alikupea kura? Wewe uchunge kura, wewe uchunge kuku. Enda ukuwe daktari ya kuku huko. Ama ukuwe daktari ya ng'ombe. Ni sio ukisema ng'ombe inadungwa sindano. Enda ukuwe daktari ya ng'ombe, hakuna mtu alikuchagua. Hata wewe mwenyewe huoni haya, hakuna mtu alikupea kura na bado unajikasa hapa ati wewe ni dikteta. Wewe ni dikteta nani? Sisi Mungu ndio tunajua yeye ndio Mungu ndio tunajua yeye ndio. Hii ni ya Mungu, si hii si yako. Unanyasa sisi kujifanya vile wewe mwenyewe unafikiria. Ole wako William Samoei Ruto, ole wako. Ole wako, natoka hii agenda. Nimeona yuko MP mwingine anaitwa Oloo, anaitwa Morris Oloo. Huyo MP kama ilikuwa lengo yangu, huyo Oloo ndio tungempea kura.
Kabisa kabisa.
Hapo Oloo ndio tungempea kura.
Eh.
Huyo kijana ni kijana mdogo na tena ako na maendeleo sana. Na anaitwa Morris Oloo. Huyo kijana ndio sisi tungekuwa na lengo. Ni jamaa mwenye amekaa na sisi hapa, ameona shida ya wamama, ameona shida ya wanaume na amejua shida ya wamama. Hata kiitwa Rambe atafika, ukiita na bado hajakuwa hata MP, hajakuwa hata MP na bado hajawahi kuwa, lakini ye mwenyewe ukimwita kwa mkutano, ukimwita nakuja kwa Rambe anakuja. Huyo ndio ingekuwa lengo yangu na roho yangu. Huyo jamaa ndio tungempea MP. Huyo Morris Oloo ndio tungempea MP kama ingekuwa lengo. Juu huyo ndio ataleta maendeleo ya wamama.
Oloo bulldozer.
Huyo ndio tunamtaka. Huyo ndio tunataka kuwa kiongozi hapa. Arama aende nyumbani. Arama aende nyumbani, amesaka miaka 15 na tujaona maendeleo. Lakini ingekuwa lengo yangu, nyinyi wamama, wanaume, sisi wamama ndio tunatoa kura, si wanaume.
Unaweza penda Morris Oloo akufanyie nini?
Mimi naweza kutaka hiyo chochote ako nayo anipee, ani support. Mimi nataka tu ani support.
Sasa ni Christmas, mimi kama Nyando niko karibu na Morris Oloo. Morris Oloo ni kiongozi mwenye anasikiza kila mtu na anapenda Mkenya yoyote. Na mimi nimekupromise Christmas iko juu yetu.
Sawa. Hiyo kama ni Morris Oloo ni sawa.
Christmas iko juu yetu. Christmas iko juu ya Morris Oloo.
Oloo.
Ni juu ya Morris Oloo.
Oloo.
Oloo na wama?
Na wamama.
Oloo na wanani?
Na wamama na wajane na wama, sisi wamama kama tuna mabwana na wamama.
Morris Oloo na wanani? Mbona sioni kama mnashangilia Christmas?
Wamama.
Christmas iko juu ya Oloo.
Wamama. Oloo.
Oloo ndo serikali.
Ndiyo serikali.
Oloo ndo kiongozi mwenye anajua maslahi ya wananchi.
Kiongozi. Ndiyo.
Oloo ndo kiongozi mwenye anaweza saidia Nakuru Town West.
Ndiyo.
Oloo ndo mwenye anaweza leta mabadiliko katika Nakuru West.
Ndiyo.
Oloo ndo mtu mwingine muungwana zaidi.
Ndiyo.
Oloo ndo mwenye hana madharau.
Sana.
Hii MP yenu anawatusi. Hii MP anawapea fake bursaries.
Anatutusi. Unachapa ndiyo.
Sasa mkichagua mtu kama Oloo si atatengeneza?
Ndiyo. Lo. Morris Oloo. Ndiyo. Sawa, asanteni.
Umemaliza.
Kumbuka wamama,